What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Vihiga. It is morning on this side of the world. Whichever time you are watching this video, just know that I shot it early in the morning. That is on leo ni lini? Aye, sasa hapo ndio masiku tunakosaniana. It is on Thursday, July 30th. That's when I'm doing this video. I have come here to inspect my ongoing project. I was in Mtito Andei, I was in Kajiado. Yesterday I was in Nyeri. I thank God that today I'm here to just come and inspect what is going on here. It is a beautiful 3-bedroom house that we are doing here, but now this house is coming with a lot of lessons. I told you earlier that when we came to take over this project, mambo ilikuwa tofauti sana, ilikuwa tofauti sana sana. Nyumba ilikuwa imejengwa chini, roof ilikuwa mbaya, so we had to redo the house. We will say we just redid this house. Ni vitu kidogo tu sikufanya. Even when you look at it, I saw someone had commented and said height niliweka ilikuwa sasa abnormal, ika surpass hiyo nini height ya madirisha ikabaki chini kidogo. But I knew that maybe they have not seen. Maybe I should attach here the initial house that was here before we did this one, kufanya hiyo marekebisho. And as I always tell you that in construction, if you don't do it right, sometimes it gonna be expensive. Some of the things that I always say, it's not just a dream. Inakuanga reality ya maneno kabisa. So you can see our house, we have done up to this stage, but we have been forced because of the behavior of water in this place na foundation yetu ilibaki chini. Client decided to sacrifice more so that we do stone pitching to just help water. Maji inatembea aje hapa, and that's exactly what we are doing here. We are doing that because of water. Maji ikikuja, on this side of the world it rains a lot. And if you leave your foundation underground, kama hii unaona foundation ilibaki chini sana. Unaona hata naiita underground, foundation ilibaki chini sana. The only solution that you have is to ensure that you control how water moves in this compound so that kukinyesha maji sikuje ikaanza kupanda, because unaweza paka rangi yako hivi after 2-3 days na juu maji inakujanga inaguama mahali, unapata sasa tena imeanza kukusumbua na hiyo ukuta inakunywa maji, unapata hii rangi inaanza kubambuka. So we are here, my team is here, we are working on this. It is one of the amazing projects that we are also doing on this side. We are also happy that it is raining so that as my team does this work, we are able to notify how to note the movement of water, that is. So tuko hapa tunajaribu tu kufanya, and what we are doing is very sensitive. That's why you will see me here frequently, kwa sababu hii yenye wanafanya stone pitching, nikikaa huko naweza kaa huko wakuje waeke na wasiangalie mambo ya drainage. So it's my duty to ensure that after 2, 3, 4 days I run here to ensure that they are really doing what I have said or what I have directed. Tunafanya tu hivyo ndio tujaribu kutengeneza hapa. Mwisho wa siku client wetu akirudi, at least number 1 atakuwa amecontrol matope, number 2 atakuwa amecontrol story ya maji, because initially, maybe just to show you, maji huwa inatoka pande hii mingi sana. Maji inatoka huku mingi, ilikuwa inakuja inaguama hapo kwa kona, na hizo ndio vitu sasa tunajaribu kueliminate. Now the reasoning here is that when it rains, maji ilikuwa inakuja unapata imeguama kama hii kona, and that's why we started by doing gutters. Unaona tuliweka gutters so that maji inatoka kwa mabati ilikuwa inakuja inafika kona kama hii inaguama. Unajua ikikuja hapa hii maji igwame, Tuna entertain na foundation yetu iko chini, we are entertaining juu hiyo maji itaenda wapi kama imekwama hapa? Sitapotelea chini. Ikipotelea chini, sasa ndio unapatanga maji inaanza kupanda kwa wall. We said that these stones that we used here zinakunywa maji, sawa sawa, na juu zinakunywa maji, ukifanya nini, Zikipata tu chance ya maji kidogo, unapata maji inaenda juu. So we started by doing retaining wall here to help, kusaidia tu ile maji inatoka huko juu ikikuja hivi, isikuwe inakuja hapa direct, at least to direct. And that is why sasa hapa unaona sahii ikikuja inapitia huko. And I have directed my team that hapa tutakuwa tunajenga mawe. We have these stones pending on the other side. Tutajenga mawe mbili mbili hapa, so to direct tu maji yetu ikikuja ikuwe ya kupitia hapa ikiteremka chini. For drainage we are going to ensure that hapa flow ya maji ikitoka huko juu inaweza kuja na ipite bila kusumbua nie flow yetu ya maji hapa. Yes, we have designated this place. Hapa tumedesignate hapa, tunaenda kuijengea vizuri, tupande hapa mti and then another mti hapo, alafu na zingine pale mbele. We decided to do full stone pitching here because hapa ndio ilikuwa shida ya maji, hapa ndio kuna shida ya maji sana. Maji ikikuja hapa shida ilikuwa. So unaona hata jana ilikuja ikagwama hapa, so they had to again come waangalie vizuri, watengeneze kuhakikisha hakuna maji inagwama. So we have decided to do stone pitching hapa kwote bila kuweka nyasi kidogo, tunaweka tu mti na mti hapa and then everything will be good. And then on this other side hapo mbele ndio wanataka kuanza ama ndio wanatengeneza hapo, ukiangalia ndio hiyo nimeshawaambia we are concentrating with this part. Hiyo mawe nataka ikuje ipangwe hapa vizuri, but before they do that, lazima tena ifanye kuchimbwa because we are struggling maji ikitoka, because pia maji ingine inatokea huku. Tunataka kuhakikisha ikikuja we direct it to go on the other side. Sawa sawa. So that is what we are doing here in Vihiga. Something that I'm torn between is if I'm going to plaster this wall or leave it this way. You know, I am one man who come from village. Mimi natoka village kabisa. Mimi ni ule tu villager kabisa kabisa. So I'm always in love with some things zenye nikikwambia unaweza shangaa sasa huyu anapenda vitu gani? The natural state. Unaona sasa hizi mawe venye ziko hivi, their natural state, mimi huwa zinanipendeza sana. So I'm torn between doing keys on these stones venye tu zinakaa hivi, venye mnaziona zinakaa hivi natural state hivi. Niambie tu my team sasa tupige key hapa, tuzichore tu key. Key ni unaona kama hii floor venye hizo mawe zimewekwa, hizi mawe za stone pitching, unaona venye zimewekwa hivyo. So if I will also wish to hear your views. Oh, naona akili yangu ni mbaya kidogo, but I would like you to give me your views, what you think when I say tupige key hapa. Tukipiga key itafanana hivi. Unaona hiyo stone pitching venye inafanya. Hizi keys ni hizi lines, unaona zimechorwa chorwa tu, alafu mawe inabaki na natural state. So my thoughts are that I do keys, but also we have an option of doing plastering, kuplaster hizi mawe zote from the other end to this end. Let me hear what you think, even my clan, if you are watching this. Tuache hii, unaona stone pitching ni hizo mawe zimefanywa hivyo, so tunaweza piga hizi nini hapa, naweza funguanisha hizo key vizuri, alafu wazichore vizuri, and then we remain with that natural state, or we do plaster. Maybe nisikie maoni yenu, itasaidia sana. I always tell people that whatever I always do, I always also learn a lot from you. Your views, I always consider them sana sana. Sasa najua hapo mtu ataniambia, "Isaac, fanya hivi, fanya hivi," na mimi nitakuwa nasikiza, nitakuwa naona hizo maoni. Mimi msimamo wangu ama maoni yangu ni nipige key so that nibaki tu na natural state na imejichora. Kwanza hizi unaona sasa ziko na different colors, the nature. Hata client akirudi akiamua nakaa hapa, nimempandia kamuti hapa, naenda kutafuta very beautiful tree tuweke hapa na tuweke pale, lakini si mimi nitatafuta, client ndiye atatuma pesa juu hizo miti zinaitwa beautiful, unaendanga unasikia I think niko na jamaa wangu wa nini hapa. By the way, just to inform you that the one doing the knee currently has joined our team, ule mwenye wa seedlings. Yes, ako naendelea na nini yake ya seedlings huko, but he has also joined our team to help me go around, kutembea around. I think we'll be asking him the cost of these trees, but hizi miti huwa nasimama kama pale Kakamega, unapata zinagonga 2,000 moja ama hata ingine hata 1500, zingine 1200, those beautiful trees. So client ndiye atanunua, but mimi nita hapa sasa. Unaona hii space venye tumeacha hivi, I've instructed them that we are going to build around matofali vizuri na tuipige plaster na tuweke red soil. Hiyo mti ikuje iwekwe hapo, red soil iwekwe vizuri, ikuwe maridadi, zianze kukua, and that is something that will be happening in the before tumalize hii kazi. So I'm imagining that now tumemaliza mambo ya matope hapa na maji pia ina flow vizuri, and then we have the natural state of these stones. Ah, my lord, it will be very amazing. So that's what we are doing here. My team is here to ensure that at least we achieve what we are doing. Our house is here. I have given you video severally, but I know I have my first time viewer here and want to see or he has heard that Isaac is doing amazing job. Anataka kuona kweli ni kazi gani hii huyu kijana anasemwa anaifanya vizuri. Maybe let me give you a tour, but ili pia apate kuona. So tutakuwa tunapanga mawe hapa vizuri. I've also told them nataka hizi mawe kubwa kubwa ndio zikuwe hapa so that it help me direct the drainage. Drainage ndio big issue hapa kabisa, kwa sababu naangalia maji inatoka pande ile, maji hiyo side maji inatoka mingi ikikuja hapa, so najaribu kuangalia how I will direct that water itoke iende vizuri, sawa sawa. So let me go in, I show you. Unaona wanachimba hapo just to help us get the drainage of this place vizuri, ndio mambo ingie. And also another thing that's always expensive in construction and people don't know ni mambo ya inaitwa drainage ya nyumba. Sasa now when we are doing this stone pitching, it means that you need to also ensure that you have done drainage. Na I will admit that that is a cost yenye when we were planning about stone pitching haikuwa imekuja. Kamepepeta client mpaka client akasikia, "Hey, Isaac, tena drainage." Drainage is always expensive. Unaona hizi manhole ndio hizi tunajenga. Unaona kama hii ni manhole ya hii ni sasa ya hii washroom, manhole yake ndio hii imewekwa hapa, pipes zikateremshwa, zingine ingine ikakuja ndio hii hapa, hawajaifanyia plaster. Jamaa plumber ndio huyo ako hapa bado anaendelea kufanya mambo ya drainage. Tuna direct, I think we'll have either septic or biodigester on that other side, so client ndiye atakuwa anaamua. Akisema biodigester, I think even tomorrow we can do it ili kuwe huko, but pipes zinakuwa tu directed on that side so that sisi tumalizane na mambo hii yetu ya nini. Now on this side, the reason that people can now get why I have been forced to at least to be inspecting. Unaona hao walikuwa wanaweka stone pitching mpaka huko. Hapana, I've told them that hizo mawe tunazitoa vizuri, tutajengea hapa around hii stone pitching ya hii side tutafanya tu around the house. Sasa venye ile inakuja hivyo hapo, tutaweka yote ikuje hivi, alafu hapa tuchukue na ile tank karibu katikati yake, tukuje alafu tuka narrow down hivi so that to ensure tu drainage inaenda vizuri, but pale pia tutatandaza vizuri, ndio nyasi ipandwe, miti zipandwe, zile miti zetu za maridadi tunaweka pale moja, tunaweka pale moja, so that this place looks amazing at the end of the day. It is called molding. Ukiona kama bado imeanza, you may not see the dream, but for me or me on my side, I always see that dream, na ndio sababu mmeona narudi hapa kwa mawe nikipiga key, hizi mawe zibaki hivi na key imelala vizuri, so mtu akiangalia, ukikuja key imeingiana vizuri, and then stone pitching pia ndio hiyo imeingiana vizuri, na ziko na key, hiyo iko na key, itakuwa very amazing. Sawa sawa, nature itakuwa tamu zaidi.
Sawa sawa. And to my client, mimi nasema tu thank you. Thank you for trusting me. Unaona hizi ni opportunities. Hii, this stone pitching, you see it's the first one on my channel. And I may get a call on my number 0790 93 28 78. Someone telling me that Isaac, pia mimi nataka, niko na changamoto ya foundation. Tunaweza fanya nini? Si ukuje uone kama tunaweza fanya hiyo stone pitching, na mimi si utakuwa umenifungulia njia. So I thank you for giving me such opportunities. Sawa sawa. So let me go in, I give you a tour, niwaonyeshe tu, niwaonyeshe this is our house, ndio hiyo hapo. This is the front porch as you can see. Ndio hiyo imeingia vizuri, ndio hiyo, very amazing. And then I come in. Look, this is our sitting room. Maji iko na uchafu kidogo, vijana wanaingia wanatoka na miguu. And then tunakuja hapa ceiling, tulimaliza ceiling yetu iliingia maridadi. So you look at this sitting room, it's very spacious. That's the only word that I will use to describe this sitting room. Na hii plan, dear client, watu wameanza kuiulizia, hebu tafuta mahali uliiweka. Watu wanaulizia, ningependa nyumba yangu ikuwe na such plan. Sasa tafuta mahali uliweka hiyo plan, people can start looking at it. Look, ndio hiyo hapa. That's the sitting room, very spacious. Alafu mambo imeingia bule, iko sawa sawa. Someone is calling me. Oh yeah, niko video. Aya. Then we have our dining here, sitting room ndio hiyo imeingia. I think tutakuwa sasa tunajipanga kufunga masockets, zitakuwa zinafungwa because we finish skimming, but saa hii tumesimamisha ndani, tufanye nje kidogo, but nje tunaona hata tumemaliza. By the way, client amemaliza vitu za nje zote. Sasa ni sisi tu kudeliver and then we come back in tufunge hizi masockets, mambo ya wardrobes sasa pia anze kufikiria tuone venye itakuwa. Then look at our ceiling. Mataa nazo aliniambia atanilipia tu gari niende Nairobi nibebe mataa zote nikuje nifunge hapa. And then we have here corridor, amazing one. Look at that corridor. Ndio hiyo imeenda huko, imerun vizuri. We have our kitchen here, of course. Look at our kitchen, very amazing. Ndio hiyo imeingia. And then hapa ni pantry, ndio hiyo imeingia vizuri. We have our rear porch here. Our rear porch is here. Look at it, very amazing. Ukiangalia huyo ni wa drainage ndio anaendelea kuconnect mambo yake to ensure that everything is okay. One thing that people always ask, hii maji ya jikoni na mashower inaenda wapi? Huwa tuna direct. If we are using biodigester, we always direct it to. Oya, kuja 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 kuja. Wacha tuulize huyu jamaa hiyo swali ili ajibu. Unajua mimi nitasema tu soak pit. Nataka tu uongelee hapo. Haya, songa songa huku. Hebu nisalimie hapa kwanza.
How are you people? I'm George the plumber, doing work for Isaac's Insights. And now we are here for installation of drainage.
Drainage.
Yeah, directing to the biodigester.
Yes, now a big question is, and people are asking, mtu ametengeneza, we are hoping our client will go with biodigester because it's always cheap, but also if he decide ni nini, tutaenda na septic. Now, a big question that people are asking is, how does biodigester work?
Okay, biodigester, first of all, the biotank, it collects the waste from the toilet only, and then we shall install the soak pit around the tank, which will collect the water from the kitchen and then hand wash, shower, and all.
Shower.
But what we normally consider, it collects water from which is mixed with the soap, the soak pit one. But the tank, which is the biotank, it will collect the water from the toilet one, which is not mixed with the soap.
Okay.
Yeah.
Oh. So it means that if you are doing a drainage for biodigester, it's different With if you are doing for one with septic.
With septic. So with the digester, we consider two way. The one from the wastewater, which is from the sink, kitchen, and then the toilet. I mean, the shower. And then the other one, it has its own line.
It has its own line.
The other one, it will collect from the toilet, and then, I mean, toilet only.
Okay. Sasa watu, hiyo swali imejibiwa leo, mimi hata sasa sitajibu tena. But I hope you have understood what he has said. Hata simwambii thank you kwa sababu sasa si amewaeleza. Ni nyinyi muandika hapo thank you. We have our room here. I think this can either be a cloakroom or itumike kama laundry. Sawa sawa. And then we come on this side, tunarudi hapa, tunaingia hapa. We have our bedroom one here, very amazing with the ceiling, very amazing. And then we come here, we have our master bedroom, of course, ndio hiyo hapo, very amazing also. And then we have our washroom. This is our washroom. Ndio hiyo washroom yetu. Unaona tile yangu, huyu jamaa wa maji amepasua, but nimemwambia aenda aweke hapo ingine, mambo ikuwe bule on this side of the world. And then I come here, ndio hiyo hapo. Look, this is bedroom 2. Now, in the toilet, someone ever asked me, kwa nini mliacha hizo ni open? Hizi ni tuliweka floor traps. So ni vifuniko tu hazijawekwa, lakini hizi ni floor trap, na hizo vifuniko tutakuwa tunazifunga, kuzifunga tu ndio inabaki peke yake. I think before George leaves the site, he will be doing that. You look at our ceiling on the corridor, it's just amazing. Time tuta connect stima, mtakuwa mnaona hiyo venye inawaka vizuri. Sawa sawa. So that is what we are doing on this side of the world. To me, I will say it is a very beautiful journey, though painful to our client, because is the cost of redoing this house has been expensive, but it is a worthy journey. You know, I always tell people that in this life, when things seems to be hard or tough on you, I think that is when God is preparing you for something good and big. And I will give you an example. I want you to go sit with your daughter and sons and ask them, or even go sit with your young self when you had just finished your Form 4, and now it is that period of the year when you are choosing. Unaona client anapeanga watu wangu chakula. Sasa hiyo tena mimi nimeona food, chakula imenipoteza network, but let me go ahead. You go sit with your young self when you were still young, and for me it was just some years back, hata si miaka mingi, and you were to go to, you have just finished your Form 4, you have scored an A or B plus, na unasikia mtu anasema unajua you need to go to university, and you are told that in university, ukienda university na unaenda kufanya medicine, you will have to work, you will have to train for 7 years. Yani binadamu wa kawaida wanaenda kutrain 4 years, lakini wewe unaenda kutrain 7 years. You can see the pain. Wewe unaenda, mtu ametumia 4 years na wewe unaenda kutumia 7 years, and you know how kusoma ni ngumu. Hey, masomo ni ngumu watu wangu. Let me know, let's not lie to each other. Now you can imagine unaenda university, you are going to do medicine, unaenda kuifanya miaka 7 ndio graduate. Tena umalize hiyo miaka 7, sijui uende internship. Sasa wewe kwanza ukipatana na village millionaires wanakudanganya, wanakuambia, you know, when I finished form 4 nilianza tu na kaduka kidogo and today I'm a millionaire. Na wewe 10 years later hata serikali bado inakusumbua, haijakupea kazi na umesoma hiyo miaka 7. But the good thing now is, after suffering for those 7 years, You become an important person, both in the society and even for your own family. You can imagine, I'm imagining, I'm closing my eyes and I'm imagining that I'm walking around and they're saying, Dr. Isaac Mukabana Ndunde, and mimi ni daktari. Doctor, wachana na hawa clinical medicine, clinical officers, wachana na hao. Daktari. You know, daktari ni mtu mwenye ako na speciality. For example, in Kakamega, in the entire of Kakamega County and Western region, we had, unajua mzee wangu alikuwa na kakanza, so nilijua hizi vitu. So in the entire region unasikia tuko tu na one oncologist, daktari mwenye amesomea mambo ya nini? Ya kansa. Ni mmoja tu peke yake entire region. Now you can imagine that yes, you sacrificed for 7-10 years, but now you are that one person, one important person in the entire region who deals with a certain need. You can see now the pride that comes with it. You can see the energy that it gives you, because waking up in the morning and your phone imejaa tu missed call na messages, "Daktari, I would like to book an appointment." I think when I was treating my dad, appointment ya kuona huyo daktari, appointment was 5,000, I think. Yes, 5,000, ati akuje tu amuangalie. Ai, my lord. So you can see the benefits, the fruits of going through pain. So to our client, he has gone or he has undergone pain, but you can see the results that he's now getting. It is worth it. Sawa sawa. Yes, yani alikuwa amejenga lakini akafika mahali na ni kama tena alikuwa tu anabomoa tukifanya nini. But you can see how the results are coming out. It really proves that sometimes it's always worth it. Sawa sawa. Please, I have seen food. Huyu jamaa wetu ndiye anatutengenezea chakula hapo. I beg to end this video here so that I can go and attend to that food. So that's what we are doing on this side of the world. Mainly or mostly we are out here. Ukiangalia hapa nje vizuri, mambo yetu inaendelea vizuri. Hizi mawe ni kama mimi naona tu tutapiga ki. Tukipiga ki na ibaki hivyo natural, itakuwa tamu, na hiyo stone pitching, ah my lord, it will be very amazing. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.